Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezindua rasmi mfumo wa kuwasajili Diaspora wenye asili ya Tanzania Kidigitali, yaani Diaspora Digital Hub. Akizindua rasmi mfumo huo Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax amesema mfumo huo utaisaidia Serikali kupata taarifa sahihi za Diaspora wake katika masuala mbalimbali yanayohusu Diaspora ambao ushiriki wao kwenye kujenga uchumi wa taifa umeendelea kukua siku hadi siku.
Mabibi na mabwana, ni dhahiri kuwa ushiriki wa Diaspora wetu katika kujenga uchumi wa taifa hili unaendelea kukua siku hadi siku. Hivyo kuongeza umuhimu wa kuwatambua ili kuwa na mfumo thabiti wa kuwasajili na kuwatambua unaoendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ulimwenguni. Hii itaongeza tija katika uratibu wa masuala ya Diaspora. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kutambua umuhimu huu iliamua kutengeneza mfumo, lakini kutambua umuhimu wao, lakini changamoto pia walizokuwa wakizipata kama ambavyo nimekwisha zielezea. Iliona tulitambua umuhimu wa kuwasajili sasa hawa Diaspora wetu kwa mfumo wa kidijitali. Mfumo huu utasaidia balozi yetu kuachana na utaratibu wa zamani au wa sasa wa kuwasajili kwa kutumia vitabu balozini na kuwezesha kusajili kimitandao. Sasa vitabu sijui utakuwa navyo vingapi, na hivyo vitabu unapoenda kutafuta taarifa inakuchukua muda gani? Kwa sababu kitabu inabidi upekue, lakini unapotumia mfumo wa kidijitali inakurahisishia sana, inamrahisishia anayekwenda kujisajili, lakini na yule anayetaka kutumia takwimu hizo, serikali, lakini pia Diaspora, lakini na pia taasisi mbalimbali kama ambavyo imekwisha elezewa hapa. Diaspora wa Tanzania wamekuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu. Mchango wao umejionyesha kwenye takwimu za Benki Kuu ya Tanzania ambazo zimeonyesha katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2021 Diaspora wenye asili ya Tanzania walikuwa wametuma fedha hapa nchini zaidi ya dola au niseme takribani dola 569.3. Na kwa mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2022 jumla ya fedha walizokuwa wametuma kupitia vyanzo rasmi ni dola za Marekani bilioni 1.1 ambayo ikiwa ni sawa na shilingi za Tanzania trilioni 2.6. Si pesa kidogo, ni pesa nyingi. Na kwa maelezo yaliyotolewa na NMB, yaliyotolewa na CRDB, kuna nyingine hazipiti kwenye mifumo rasmi. Kwa hiyo zikipita kwenye mifumo rasmi, tuna imani kwamba mchango wao utaonekana kuwa mkubwa zaidi. Vile vile katika mwaka 2022 uwekezaji unaofanywa na Diaspora wenye asili ya Tanzania kwa ununuzi wa nyumba na viwanja hapa nchini ulikuwa shilingi bilioni 4.4. Uwekezaji huu ni nyongeza maradufu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 2.3 kwa uwekezaji katika viwanja na nyumba kwa mwaka 2021. Zaidi ya uwekezaji katika nyumba na viwanja, baadhi ya Diaspora wenye asili ya Tanzania wamekuwa wakiwekeza katika kununua hisa hapa nchini. Mfano mmoja, takwimu kutoka mfuko wa uwekezaji wa UTT AMIS unaonyesha kuwa taarifa hizo zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2022 Diaspora waliwekeza katika skimu mbalimbali za UTT AMIS kwa uwekezaji wenye thamani ya shilingi bilioni 2.5.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama, Mheshimiwa Vita Kawawa amesema kuanzishwa kwa mfumo wa kuwatambua Diaspora wenye asili ya Tanzania ni jambo muhimu litakaloiwezesha Serikali kupata taarifa sahihi za Diaspora kwa wakati mwafaka.
Sisi kwa niaba ya kamati na bunge letu tuliliona hili katika taarifa yetu sisi kama kamati kwenye bunge mwezi Februari, taarifa ya mwaka tulitoa na kuandika na kusema kwamba bado tunaona kuna umuhimu wa kuwa na mfumo rasmi wa kuwatambua rasmi wa Tanzania ambao wanaishi wenye asili ya Tanzania wanaoishi nje waweze kuwa registered na tuende mbele na hatua zilizo mbele yetu. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, nawapongeza sana timu ya wizara wote kwa kutekeleza lile azimio la Bunge linavyotakiwa. Hii ni hatua muhimu sana tunayofikia sasa hivi, tuliyofikia sasa hivi kwa mambo na hatua mbalimbali zilizo mbele yetu.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Dr. Samuel Shelukindo, alitoa wito kwa diaspora kutumia mfumo huo ili kuiwezesha serikali kupata kanzi data itakayowezesha kupanga mipango mbalimbali na kuwawezesha diaspora kupata fursa zilizopo hapa nchini.
Sambamba na faida hizo, mfumo wa DDH, diaspora wenyewe wataweza kupata huduma maalum zitakazopatikana kupitia mfumo huo ambazo zitakidhi mahitaji yao kama vile huduma za kibenki, hifadhi ya jamii, fursa za uwekezaji, biashara na masoko, masuala ya uhamiaji, vitambulisho vya taifa na huduma nyingine muhimu ambazo zitafikiwa kwa urahisi kupitia mfumo wa DDH. Aidha, diaspora wenye sifa wataweza kutumia mfumo huo kuweka taarifa zao za ujuzi wa utaalamu, yani CVs, ambazo serikali au taasisi binafsi zinaweza kuzitumia ili kuunganisha na fursa mbalimbali za ajira nchini Tanzania pamoja na fursa za ajira za kimataifa zinazotolewa nchini Tanzania kutoka mashirika na taasisi za kikanda na za kimataifa. Hivyo, kwa muktadha huo, napenda kutumia fursa hii kualika na kutoa wito tena kwa diaspora wote wawe tayari kujisajili na kutumia mfumo wa DDH ambao usanifu wake umeufanya uwe rafiki na mwepesi kutumika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Bwana Abdulmajid Nsekela ameeleza faida za mfumo huo kuwa ni kuwawezesha diaspora kufungua akaunti. Pia kadi zote za CRDB zimeunganishwa na mfumo huo, ambapo pia mfumo huo umeunganishwa na mfumo wa kukusanya mapato yake yasiyo ya kikodi na kidigitali, yani GEPG, na kuwawezesha diaspora kutambua kwa urahisi fursa za uwekezaji nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada nyingi ambazo tumekuwa tukifanya kama benki ya CRDB, tumekuwa tukiwawezesha madiaspora kutoa huduma hizi za kibenki. Tumeshirikiana sana diaspora kupitia kwenye makundi yao, lakini sio kila mwanadiaspora yuko kwenye kundi hili. Hivyo ilikuwa ni changamoto kuwapata wengi. Wachache wameweza kuungana na kufaidika katika huduma zetu. Pamoja na kuwapa huduma hizo, tunatarajia kwa kuanza kwa mfumo huu huduma zetu za kibenki zitakuwa rahisi. Mambo machache ambayo tumeyafanya, Mheshimiwa Rasmi, pamoja na kuwapa bidhaa yetu ya Tanzania Account, diaspora wamekuwa wakipata tatizo aidha la kufiwa au mtu kufariki, wamekuwa wakipata changamoto ya kurudisha miili yao. Kupitia benki yetu ya CRDB tukaanzisha huduma ya kutoa milioni 5 kwa tiketi ya mwanafamilia, lakini vile vile kutoa milioni 15 kuchangia gharama ya kusafirisha mwili, na hii ni kwa wanadiaspora wote. Lakini jambo lingine, benki yetu ni benki inayotambua umuhimu wa kidijitali. Tumeunganisha mfumo wetu na wamekuwa wakituma fedha nchini. Tumeunganisha mfumo wetu na Western Union, World Remit, Ria na Upesi. Hizi ni mifumo mbalimbali ambayo imesaidia kutuma fedha nchini. Kwa kuanzisha mfumo huu, tuna imani tutaweza kuunganisha mifumo yetu ya kidijitali na wao waweze kuwa wanatuma fedha moja kwa moja bila kupitia sehemu zingine na kuja kwenye akaunti zao na kuwafikia walengwa wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii vile vile kuishukuru sana Benki Kuu. Benki Kuu hivi karibuni imefanya maboresho. Moja ya changamoto ambazo walikuwa wanazipata na hasa kwenye grupu ambalo limeonyeshwa hapo la Tanzania Non-Citizens Diaspora, walikuwa wanapata changamoto ya ufunguaji wa akaunti kwa sababu hawakuwa na passport za Tanzania. Lakini Benki Kuu imefanya urahisi, imeondoa kipengele hicho na sasa Wanaweza kufungua akaunti kama kawaida. Tunawashukuru sana.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB Bwana Philbert Mponzi amesema benki ya NMB kupitia mfumo huo imeanzisha dawati maalum la kuwahudumia diaspora kwa ukaribu zaidi.
Tunaamini mfumo huu utaweza kuwafanya wanadiaspora wote waweze kushiriki vizuri katika shughuli za kimaendeleo za hapa nyumbani, lakini pia utasaidia pia kupata taarifa kamili za Watanzania wote ambao wanaishi nje ya nchi, na hivyo sisi kama taasisi za fedha, kama benki ya NMB, tutaweza pia kutengeneza masuluhisho zaidi kulingana na takwimu ambazo tutakuwa tunazipata kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwanza kabisa katika kudhamini mpango huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB imetoa shilingi milioni 100 kusapoti kujengwa mfumo huu, lakini pia wataalamu wetu wa ndani, kwa sababu sisi benki ya NMB imepiga hatua kubwa katika teknolojia, wataalamu wetu wa ndani pia wazawa walishiriki pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje katika kujenga mfumo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la diaspora tumelitilia umuhimu na ndio maana leo pia tuko hapa katika kuzindua hii Diaspora Digital Hub. Na sisi benki ya NMB, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianzisha dirisha maalum kabisa kwa ajili ya diaspora ambalo lina senior manager kwa ajili ya kuangalia mambo ya diaspora, na tumekuwa tukishiriki katika matukio mbalimbali ambayo yanatukutanisha na diaspora, na hivi nadhani mwezi Juni tutakuwa pamoja na wizara pale London kwenye siku ya Tanzania Day. Tutakutana na diaspora, lakini tutaweza kuwajulisha kitu gani ambacho tunaweza kufanya nyumbani.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Bwana Masha Mshomba amesema NSSF itaendelea kuunga mkono mfumo huo na wataendelea kushawishi diaspora kujiunga na mfumo huo na kujiunga na mifumo ya hiari ya hifadhi ya jamii kwa faida ya maisha yao ya uzeeni.
Mfumo huu unatupa fursa sasa ya kuendelea kutoa elimu kuhusu hifadhi ya jamii, na mwisho wa siku matumaini yetu ni kwamba elimu hii itasaidia sana kushawishi wanadiaspora, lakini pia hata wasio wanadiaspora kuendelea kujiunga na mfumo wa hifadhi ya jamii tulionao NSSF. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi hawaelewi. Mara nyingi nikitembea nikipita pita kwa wanachama wetu huko, unaoelezea kuhusu hifadhi ya jamii, mtu anakuambia kwamba yuko labda serikalini, kwa hiyo yeye haiwezekani akawa mwanachama wa NSSF, kitu ambacho si sahihi. Ni kweli kwamba ukiwa serikalini chini ya mfumo wa hifadhi ya jamii ulio lazima kisheria, lazima ujisajili PSSF, lakini unaweza kujisajili katika mfumo wa hiari chini ya NSSF. Lakini pia kama nilivyosema, hata kwa wale ambao hawako katika sekta binafsi rasmi, wale walioko katika informal sector, sheria inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo ni matarajio yangu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba hii ni nafasi kwetu kutangaza au kuelimisha wananchi pia kuhusu hifadhi ya jamii, lakini pia nafasi kwa wale ambao walikuwa hawajui, ni fursa tulizonazo hasa hizi za kujisajili, hata kama wewe ni mtumishi wa serikali, lakini kuongeza kipato chako kwa kujisajili NSSF kupitia mfumo usio rasmi, mfumo ambao ni wa hiari, ni jambo la muhimu sana. Labda nikueleze tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba katika nchi nyingine hivi ndivyo inavyofanyika. Wakati mwingine kipato ambacho kinatokana na kuwa mwanachama wa mfumo wa uchangiaji wa lazima na ambao uko kila nchi hakitoshelezi sana kumudu maisha yako na wanaokutegemea baada ya kustaafu. Sasa wenzetu wanafanyaje? Kila nchi na hasa iliyoendelea, utakuta kuna utaratibu wa kuchangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa hiari. Yaani kuna ule wa kisheria, lakini kwa hiari, kwa lengo la kufanya kuendeleza au kuongeza kipato chako. Kwa hiyo ni wasihi hata walioko ndani na ambao walikuwa hawajui sana kuhusu hilo, basi karibuni sana NSSF ili tupate hiyo nafasi ya kuweza kuwasaidia na kuongezea kipato pale ambapo mtastaafu.